Hapa Marekani kuna wasimba wawili ambao ni wewe na Bin Justin.
Hakuna simba pale, utopolo tu pale,
Hakuna. Wewe Bin Justin sio simba.
sio simba. Atafute jina.
Ukiambiwa labda uchague umchagulie jina la mnyama, unaweza ukamuita nani?
Mimi siwezi kupangia mtu, wewe mwenyewe
Hauwezi ukampangia, lakini si ndo kwa mfano unasema simba sio jina ambalo linamstahili. Tuchukue sasa kimfano mfano tu. Yeye unaweza ukampatia jina la mnyama gani?
achukue nyati tu basi.
Nyati.
Yeah.
Kwa hiyo aishe kujiita simba wala anajiita nyati.
Ai, maana usimba wake haupo bure. Hii show yenye alifanya hapa bure, matope kabisa. Msanii mkuu, mtu mmoja anapanda ku stage yako, alafu najigamba gamba. Niliangalia down ndio nikaposti nikaandika bwana hivi, niliuliza hivi kwenye show. Ndio maana hakuna mtu mwenye anashinda True kupanda kwenye stage. Hiki mnachokifanya hapa mnatuzalilisha. Yeah.
Unahisi siku labda ukienda kuperform pale Da Festa itakuwa?
Siku nikiperform Da Festa mimi nitabeba mji mzima hivi.
Lakini unaona show ya Gaspar.
Na Gaspar Jamali Boronga pale.
Gaspar nani Borongo.
Aliboronga ovyo, uwezekani.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana, mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Ni Moses King hapa mbele za kamera ya Moz Public TV. Of course niko na my brother hapa 222 Boy. Tuko naye hapa kwa ajili ya kujua machache, lakini pia atatuambia maoni yake kwa yale ambayo aliyaona na kuyashuhudia labda kwenye mchakato mzima wa Dafesta wa ugawaji tunzo mwaka 2024. Kaa nasi hapa Moz Public TV, kulike, comment na kushare iko muhimu, lakini pia subscribe ili kupata update nyingi za kutoka hapa hapa Moz Public TV. Na zinakuwaje?
Poa, ni aje?
Poa, salama kabisa.
Salama.
Naona umeua mzee.
Kawaida.
Mbona macheni cheni nini saa?
Hivi ndio vitu vyangu hivi, lazima niingie mimi.
Kwa nini saa mbili kwenye mkono mmoja?
Ni aesthetic tu ya kwangu nilikuja nayo.
Yaani, lakini nimependa mkanda wako mzee, umeua sana.
Ni kawaida yangu, lazima.
Okay, uko poa lakini?
Ya, niko fresh.
Oh, fresh sana. Poa, tumeona hapa karibuni ulitupostia kipande cha ngoma ukisema kwamba ni coming soon, lakini ile ngoma haina title. Tulitaka tujue kwanza ile ngoma ni ngoma gani, lakini pia itatoka kwa muda gani, kwa sababu ina muda kidogo, karibia siku 5 siku 6 sasa hivi haijatoka.
Kuhusu ile ngoma nilipanga kuitoa hii wiki, lakini ikaja kuwa budget ya management yangu kaniambia hapana, huwezi kutoa ngoma kivi hivi mpaka tuoshe vingine. So ikawa business zimeingiliana, ikawa nimecancel kutoa hiyo ngoma.
Kwa hiyo ulipokwenda kututangazia kwamba ni coming soon, ulitoa kwa mamlaka yako tu au ulizungumza pia na management yako?
Nilizungumza na management yangu, ilikuwa tayari. Sasa baada ya kuzungumza ikawa umefanya nini? Sasa mambo yameingiliana, unajua ubizwa hiki na hiki, ikawa tumecancel, lakini wiki itakayokuja hapo nikizaa tunaweza tukaachia.
Kwa hiyo mbona haukututaarifu pia mashabiki kama kuna kitu kimetokea, kwa hiyo tuwe na moyo wa subira?
Naweza kutoa taarifa lakini nisitoe taarifa, maana nikitoa taarifa naweza ikaonekana muongo. Sasa ni ili nikae kimya waone kitu kinatoka tu siku yenyewe kiwadia.
Kiwadia. Okay. Poa sana. Tunataka tujue mwendelezo wa True Boy ni upi? True Boy amekuwa mtu ambaye anatoa ngoma back to back, lakini kuna wasanii wengine wanasema kwamba ngoma zina gharama nyingi, ndio maana wanakuwa na delay kutoa ngoma, unakuta kwa mwaka labda ngoma mbili, ngoma moja. Lakini kwa True Boy kidogo ni tofauti. True Boy ni mtu ambaye anatoa ngoma back to back, niseme hivi. Unahisi labda wale wasanii ambao hawatoi ngoma back to back wanafelia wapi?
Hao ni wasanii wa food stamp. Wasanii wa food stamp.
Unamaanisha nini kusema full step?
Maana msanii kama msanii hawezi kusubiri mwaka fulani atoe ngoma, na wasanii wa sasa wanasubiri pale game ya muziki ishanoga Instagram ndio wanaenda sasa wanaanza kutoa nyimbo. Lakini mimi natoa kwa hiari yangu, mashabiki zangu wanahitaji kitu fulani na kwa wakati fulani ndio natoa kitu.
Na wapi? Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wale ni wasanii wa full step.
Wa food stamp ya. Ngoma inaitwa Nashangaa Wanangu Nashangaa. Nashangaa kuna watu wanakula kuku na mayai.
Okay. Ngoma inaitwa Nashangaa. Nataka nijue unashangaa na kitu gani, japokuwa sijasikiliza mambo ambayo yanapitikana huko, lakini kwa sababu niko na wewe hapa nataka nijue unashangazwa na nini?
Okay. Nashangaa vitoto vya siku hizi vinapenda ngono kuliko kufanya kazi mjini. La kwanza. La pili, kuna watu wanakula kuku na mayai. Ndio tuseme maajabu ya Musa au ndio Firauni? Mbona sisi vijana tunakufa ovyo kama samaki baharini? Unaona? Waimbaji wetu wamekuwa bora kwenye nyimbo za misiba kuliko za Injili.
Eh bana, namsikiliza True Boy, Simba wa nyumbani.
Ndio.
Bana, mimi nataka tufanuliwe kidogo. Wakina nani ambao wanakula kuku na mayai?
Kuna wazee, yani namaanisha hivi hapo, namaanisha kuna mtu anaoa mke alafu anakula ule mke wake na mtoto wake. Yeah, ndo namaanisha hicho.
Umeiona wapi hiyo?
Hiyo tu nimeamua tu kuitoa. Sijakashifu hapana.
Eh bana, True Boy una mambo mengi ndugu yangu. Kwa hiyo ulijisikia tu fanye hivyo kwa sababu ulihisi kuna vitu vinapitikana kama hivyo au uliona kabisa na macho yako?
Ni kitu ambacho nifikiria tu.
Okay.
So as long uko msanii lazima ufikirie kitu ambacho kiko mbali na kutoa mawazo mengi mengi zaidi kushare na wanao.
Okay.
Ndio.
Poa. Unahisi labda vitu vitakuja kutokea huko mbeleni?
Hapana, vitakuja kutokea, vipo.
Vipo.
Vipo yani.
Sasa kwa nini unakanusha vipo na unasema kwamba hujawahi kuviona?
Lazima tujikane kwa sababu huwezi kusema kitu kipo na wakati unajua wanavyovifanya wapo hapo.
Okay.
Mwisho wa siku kaja kukutana nao kakuuma meno ukapotea vile.
Kwa hiyo unaogopa usiumwe meno.
Sitaki hivyo.
Okay, poa bwana. Mimi nataka nijue nataka nisikie maoni yako kuhusiana na Dafesta. Nafikiri uliona labda Dafesta kwenye mitandao, lakini pia sijui kama ulikuwepo kule, lakini sikukuona mzee. Nafikiri labda ulikuwa upo, lakini kama uliona tetesi tetesi zile taarifa waliochukua tunzo kule kwenye Dafesta, napenda nijue labda kuna vitu gani ambavyo uliona kule na ulijifunza kitu gani?
Mimi kuhusu Dafesta, mimi si msanii wa Dafesta. Mimi ni msanii.
Dafesta haina msanii la.
Sawa, lakini mimi si msanii wa Dafesta. Sikuwepo maana siwezi enda sehemu bila kualikwa. Siendagi sehemu bila kualikwa.
Okay.
Kawaida yangu nikienda sehemu mpaka nialikwe. Iwe shughuli iwe sherehe yote lazima nialikwe.
Kwa hiyo labda ile kuona kwenye mitandao hujaona pia?
Mitandao niliona, lakini wasanii wameboronga mno. Yaani wameboronga zaidi ya mara 100, zaidi ya 100.
Waliboronga kitu gani, kuperform au ilikuwaje?
Wametuangusha. Maana kuperform haiwezekani ukapandisha msanii alafu wa mashabiki zake tu wako pale wanatakiwa waingie pale washabike wala nini. Ndio maana nasemaga ukweli.
Wanaleta shangwe kubwa.
Yeah, nasemaga ukweli, show yoyote ile hakunaga msanii anaijaza kama True Boy.
True boy.
Hakunaga. Mimi nasemaga nisiwe mnafiki.
Simba wa nyumbani.
Yaani mimi nikiingia kwenye show pale kwanza nakaa chini nasimama tu papo naangalia anazungusha kichwa. Hapa hakuna kitu hapa. Wewe haunifai wewe. Unaona? Ile natoka na nyoroka watu washaanza kulalamika huko. Basi nasema hapa ya True Boy ya mambo yamedili.
True boy, True boy, True boy.
Nikipanda kule kushika mic watu washasimama washapanda kwenye stage.
Watu okay.
Yeah.
Unahisi labda wasanii wanafeli wapi kuwasimamisha mashabiki zao kama jinsi unavyosimamishaga wewe?
Oh, wanapofeli ni jeuri yao.
Wewe unaga jeuri eh?
Jeuri. Mimi sinaga jeuri. Yaani mimi ukininunia kesho nakufuata tunacheka vipi poa maisha nini naenda.
Oh yeah.
So unakuta msanii unajiweka jueni msanii unachukulia usanii kama jichukulie kama mtu wa kawaida. Usanii ni kitu. Hakuna mtu anaweza shindwa kuimba.
Okay.
Mtu yoyote yule anaweza kaimba. Chukua kwanza, mimi ni mtu wa kawaida, nizaliwa niko nasema na kila mtu. Usanii ni kazi, lakini isiwe sababu ya kuchukiza kila mtu, ujione wewe ndio wewe unavimba, kuvimba, kutukanana sana, kujibizana sana, no. Kuwa na kila mtu sawa ili kazi yako iwe sawa. Yeah.
Oh, unahisi labda mpaka kwa sasa usanii wako au kazi zako za muziki zimeshaanza kukupatia faida gani?
Kazi zangu za muziki kuna faida ambayo nilianza kuziona siku mbili toka depu. Kuna ngoma nilitoa Dharau. Ile ngoma nilitoa sababu kuna watu walinikashifu hivi na hivi, nikatoa ile ngoma kwa sababu kwa kuwatuliza monkari, tulieni Simba.
Waache kukudharau.
Ya Simba yupo ya.
Simba wa nyumbani yupo.
Baada ya mimi kutoa ile ngoma kama juzi hapa internet kupita vitu vya YouTube channel kuangalia hivi na bandiko kuna ni picha kama title za Konde Boy on trend number 1.
Really?
Siwezi kudanganya, nisiwe muongo.
True boy.
Ambao nilikuwa Harmonize namba 2 mimi. Labda nime-edit hapo. Hiyo ni edit. Screenshot it.
Wow.
Yeah.
Tuko kwenye app gani hiyo?
Hapo YouTube channel.
Top artist.
Yeah. Music number 1.
Nani alikutumia screenshot?
Mimi nilipita kwa YouTube, niliona YouTube wale wana appreciate. Ama piano Tanzania, Nigeria tunasikika. Ila nikapost Instagram, media wa kumind.
Ah.
Ndio hivyo.
True Boy OG. Bana, hongera sana mzee.
Asante.
Hongera sana kabisa.
Yeah.
Okay, nataka nijue labda kwa upande wa wasanii wenzako, kuna collab zozote ambazo labda wameshaanza kukufuata kwa ajili ya kutengeneza collab na wewe?
Na collab nyingi sana. Na collab na Igwe.
Okay.
Na collab karibuni kama 9 hivi sote.
Kama tisa. Okay.
9.
Kumfuata True Boy kwa ajili ya collab, kuna utaratibu gani? Kuna malipo ambayo yanapatikanaga au kuna kitu gani kinafanyikaga?
Kwa Kunipata kumpata True Boy jua collab isiwe sababu ya watu kuna nini. Mimi nimeelewana. So ukija na ukisema wewe rekodi audio utalipia wewe, au kama ni video vinginevyo mimi naweza nikalipia video tukachangia. Ndio nakuaga.
Hakukuwagi labda ile malipo nimlipe True Boy kama msanii.
Malipo ni inakuwa pale after ngoma yako jinsi imetembea, ikifikisha 1K 1 tulipane sasa. Siwezi kujaji pale ungajina.
Sasa itakuwaje sasa bila makubaliano? Lakini kazi si makubaliano yanaanzaga kisha kazi inafuata.
Ndio makubaliano, yani tunakuwa tunaongea pale kwa audio one. Mimi natoa ngoma yangu. Nataka nifikishe viewers kama 1K, kama 20 K hivi hivi ngapi K, 20K ama hivi na hivi. So nikaja kugundua, ndio nakwambia hapana, subiri, fanya hivi na hivi. Ikifika 1K hivi na hivi natakiwa nilipe pesa kadhaa. Kama itakuwa $600 ndio hivyo natakiwa nilipe. Kama ni 400 ndio hivyo. Lakini kwa sasa siwezi kujaji, maana huko kwenye mambo mengi, kwenye kushuti video utahitaji pesa zako, lakini gharama za nguo zangu mimi nitadepend mwenyewe, sitaki wewe gharama yako.
Sawa. True Boy huwezi ukakubali kufanya collab na mtu kwa bei kiasi gani ikiwa chini sana?
Kuanzia $200 hapo siwezi.
Hauwezi. Mpaka kuanzia dola ngapi
Siwezi. Naanza ku $400 kupandisha.
ndio kumpata simba wa nyumbani?
Yeah.
True Boy.
Maana sipo mwenyewe, niko kwenye record label.
Okay.
Yeah.
Record label gani hiyo?
Ya studio record team Auguston.
Yes. Nani ndio msimamizi?
Yeye ndo msimamizi kila kitu.
Oh yeah?
Yeah.
Okay, mbona news hiyo tulikuwa tujui hivyo?
Yeah, Gaston ni record label pale nyumbani, studio kila kitu. Nikitaka kutoa anytime naweza.
Okay.
Yeah.
Poa bwana, mimi nataka tuambie chochote kuhusiana na uendelevu wako wa kazi utakuweje, labda baada ya kutoa hii ngoma ambayo inaandaliwa kutolewa siku hizi, kuna ngoma zingine gani ambazo zitakazofuata? Lakini pia hiyo ngoma ya Mapasta itatoka lini mzee? Mbona unaweza kuitamka kitambo sana, lakini imeshakuwa na muda mrefu haijatolewa.
Ngoma mapasta ipo, ila na after ina shangaa na baada tuseme baada ya nyimbo tatu ndio naitoa sasa.
Ndio unatoa Mapasta.
Yeah.
Nahisi humo mtakuwa vituko vingi sana, tutasikia mengi sana huko.
Yeah, ndo kawaida. Wanajifanya wema kumbe tabia mbaya.
Wapasta hao.
Yeah.
Bwana, sasa mimi nataka nijue vitu ambavyo labda unaviona kwa wasanii wenzako ni vitu gani unaona wanaendelezaje gurudumu la muziki?
Ni kujituma na kufocus, yani wanajipa ile morali, maana muziki wa sasa ni wa Instagram. Maana na Instagram ya wanajituma, wanajipa ile morali kujifanya fanya nini, kujipost hivi na hivi, lakini kitu ambacho kinawaponza ni matusi
Ni wa Instagram. Okay. Wanatukana sana.
sana, kujigamba sana, kujisifu sana. Unakuta mtu haitwi Simba, anaenda kuchukua ile jina ya Simba, ile kwa mwenye Simba iko pale. Hujui maana ya Simba, unajiita Simba juu kila mtu anakujua unafanya kazi fulani, ama una 5K subscribers ama hivi na hivi, unaona, ama 5K followers hivi na hivi, tuseme hivyo. Maana Simba anajulikana kwa kiwango chake. Huwezi kuitwa Simba juu unawinda porini au unalala porini. Simba ni kuwinda. Mimi najiita Simba sababu gani? Show zangu sijawahi kuboronga. Kama nitaboronga inakuwa ni show hii moja.
Na hapa Marekani kuna wasimba wawili ambao ni wewe na Bin Justin.
Hakuna Simba pale.
Hakuna.
Utopolo tu pale.
Wewe Bin Justin sio simba.
Sio Simba, atafute jina.
Ukiambiwa labda uchague umchagulie jina la mnyama, unaweza ukamuita nani?
Mimi siwezi kupangia mtu, yeye mwenyewe
Hauwezi ukampangia, lakini si ndo kwa mfano unasema simba sio jina ambalo linamstahili. Tuchukue sasa kimfano mfano tu. Yeye unaweza ukampatia jina la mnyama gani?
achukue nyati tu basi.
Nyati.
Yeah.
Kwa hiyo aishe kujiita simba wala anajiita nyati.
Ai, maana usimba wake haupo bure. Issue yenye alifanya hapa bure, matope kabisa. Msanii mkuu, mtu mmoja anapanda kwa stage yako, alafu unajigamba gamba. Niliangalia down ndio nikaposti nikaandika bwana hivi, niliuliza hivi kwenye show. Ndio maana hakuna mtu mwenye anashinda True kupanda kwenye stage. Hiki mnachokifanya hapa mnatudhalilisha. Yeah.
Unahisi siku labda ukienda kuperform pale Da Fest itakuwaje?
Siku nikiperform Da Festa mimi nitabeba mji mzima.
Lakini unaona show ya Gaspar.
Na Gaspar Jamali Boronga pale.
Gaspar nani Borongo.
Aliboronga ovyo. Uwezekani huwezi enda na madensa kuwapanga. Na ile kwa unajua ni mwimbaji bora umechukua tuzo karibuni tatu. Unaenda tu na yaani tuseme ni kama vile mtu ametoka kule amekuja na sherehe yake na kuingiza watu tu mudensi, ukimaliza nitawalipa baadaye. So kawaida ya msanii, unajua uko na show. Panga watu wako, andaa nembo ambazo unatakiwa, fanya kitu ambacho watu wanaweza kuona ili wakuhige wewe, kesho kutwa ujue kufanya kitu kizuri.
Okay. Tuchukue mfano labda tuandae show.
Tumweke True Boy hapo na Gaspar hapo. Unahisi hiyo show itakuwa ya aina gani na nani atakayefunika mwenzake?
Mimi nafunika.
Unafunika Gaspar.
Mimi nafunika maana mji wote ni wangu. Mimi nafunika.
Oh yeah. Kwa Gaspar ni mtoto mdogo sana kwako.
Kwangu tena sana, japokuwa ana kiwango cha kunizidi kuimba vingine, lakini ni mdogo kwangu.
Oh yeah.
Kisho vile. Yaani ana perform live, lakini hakuna mtu anaweza nishinda perform live. Ukifuatilia show zangu sometime kuna sehemu nakuwa na perform live. Hakuna mtu anaweza nishinda perform live.
Okay.
Yeah.
Poa bwana, mimi nafikiri tumepiga mastori mengi sana na True Boy ni Moz Public TV, lakini pia mtangazaji wako ni Moses King hapa mbele za kamera za Moz Public TV. Endelea kukaa nasi, subscribe YouTube channel yetu, comment na kushare kwa ajili ya kupata video nyingi zaidi. Lakini pia kumbuka tuko na channel mpya ya Moz Public TV. Ile ya zamani ilipata short kidogo, so tukawa tumeipiga chini tukafungua mpya. Kwa hiyo usituchoke ndugu yetu, endelea kutusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia share na wengine ambao wanahitaji kuona news za Moz Public TV kwa ajili ya kuwa mnapata update nyingi zitakazokuwa zinadondoshwa hapa kila siku. Tuko na True Boy brother, tupatie nafasi uongee na mashabiki zako lakini pia waambie chochote kuhusiana na ngoma yako ambayo inakuja ya Nashangaa.
Kifupi ni kwamba ngoma inatoka sikia Mungu au Saturday because time ilikuwa ilituzingua sana, hivyo naomba sorry sana, muwe tayari kwa kunipokea, lakini usisahau kuingia kwenye channel yangu ka subscribe na kulike na comment na kushare pia, maana mimi bado mgeni kwenye hii game, sio mwenyeji sana. Naweza nikasema ni mwenyeji kwenu, lakini mgeni kwenye game. Hivyo naomba mnipokee na kunisupport. Pia usisahau kuingia kwenye channel ya brother ukaweka vitu vitu, maana ndo sehemu ya familia pale tunapoishi wote, tunapata mlo, tuna enjoy, tunacheka. Hivyo usisahau kupata kuweka kitu kidogo pale.
Oh yeah. Okay. Poa bana, sisi tunashukuru sana, tutakie siku njema. Ciao.
Okay.